Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold kutokea katika mkoa wa Mwanza, ambapo mchezo huu ulikuwa ni wa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga ama wananchi wameweza kuibuka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo tuweza kushuhudia mchezo siku ya leo ulikuwa ni wavuta ni kuvute kwa sababu timu zote ziliweza kushambuliana, lakini kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kiliweza kutumia nafasi ambayo waliweza kuipata katika dakika ya 19 baada ya kazi nzuri kufanywa na Yakuba Sonye, kisha mchezaji Jesus Moloko kumalizia kwa mara ya kwanza ameweza kuisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata ushindi na kuondoka na alama tatu katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa sasa ndicho kinachoongoza Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama 6 baada ya kucheza michezo miwili, ambapo mchezo wa kwanza tuliweza kushuhudia waliweza kucheza na Kagera Sugar na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kutoka kwa Ifet Fei Toto. Lakini kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya Yanga ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, basi golini aliweza kuanza Djigui Diarra, namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Juma Shabani, huku namba 4 Dickson Job, namba 5 yani Kibanga la Litombo, huku Khalid Aucho akicheza namba 6, namba 7 ni Farid Mussa Maliki, namba 8 ni Jesus Moloko, 9 ni Yakuba Sonye, 10 ni Fei Toto, 11 ni Mayele, ambapo tuliweza kumshuhudia Mayele siku ya leo aliweza kukosa magoli mengi ya wazi. Kwa upande mwingine Mayele aliweza kutoka, nafasi yake akaingia Heritier Makambo, huku mchezaji anayefahamika kwa jina la Farid Mussa Maliki aliweza kutoka na kumpisha mchezaji anayofahamika kwa jina la Deus Kaseke, huku Yusuf Asmani aliweza kuingia kipindi cha pili akichukua nafasi ya Yakuba Sonye. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga kwa sasa wataelekea tena kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo wataucheza katika uwanja wa Mkapa. Kwa upande mwingine kikosi cha timu ya soka ya Yanga siku ya leo kimeweza kupambana na kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, kwa maana kwamba Geita Gold siku ya leo wamepoteza mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kwa upande wa Yanga wameweza kuondoka na alama tatu mkononi. Bwana, hebu dondosha maoni, nini siku ya leo ni mchezaji gani ambaye amekukosha katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi. Kama hujasubscribe, hebu subscribe channel yetu ili wa kwanza kupata updates na taarifa. Bye bye.